Hatimaye chama cha ODM kimewatimua wabunge watano wanaotuhumiwa kushirikiana na serikali ya Kenya Kwanza. Wabunge hao Elisha Odhiambo, Felix Oduor, Elias Jalang'o, Gideon Ochanda, Tom Ojienda na Carol Omondi hawatakuwa tena wanachama wa chama cha ODM baada ya baraza kuu la chama hicho kuidhinisha kutimuliwa kwao. Hata hivyo, mwakilishi wa kike kaunti ya Nairobi Esther Passaris alitakiwa kulipa faini ya shilingi 250,000 na kuomba msamaha kwa kuunga mkono sheria ya fedha. Na kama mwandishi wetu wa masuala ya siasa Chris Dairu anavyotuarifu, wabunge hao wako na siku 7 kukata rufaa.
Baada ya misururu ya mikutano ya kujadili mienendo ya baadhi ya wabunge wa chama cha ODM wanaotuhumiwa kujihusisha na utawala wa Kenya Kwanza, kamati kuu ya chama hicho ikiongozwa na kinara wa chama Raila Odinga hatimaye ilifikia uamuzi.
And the party is hereby directed to commence the process of removing them from the register of the party.
Wabunge hao watano waliotimuliwa chamani ni pamoja na mbunge wa Gem Elisha Odhiambo, mbunge wa Lang'ata Felix Odiwuor almaarufu Jalang'o, mbunge wa Bondo Gideon Ochanda, mbunge wa Suba Kusini Caroli Omondi na seneta wa Kisumu Tom Ojienda. Kwa sasa chama cha ODM kimepanga kumwandikia msajili wa vyama kuwa watano hao sio wanachama wa ODM tena na kuwa waondolewe kwenye sajili ya chama hicho.
Be deemed to have resigned from the party, that is ODM.
Wabunge hao pia walisusia mwaliko wa kamati ya nidhamu ya chama hicho. Wanatuhumiwa kwa kushirikiana na serikali ya Kenya Kwanza na hata kualikwa Ikulu kwa matokeo kadhaa miezi michache tu baada ya Rais William Ruto kuchukua usukani kinyume na matarajio na mpangilio ya chama hicho na kinara wao Raila Odinga.
No apology about it. I went there for development. You don't apologize when you've gone and you've been called.
But if you want to go and talk about issues that affect the party, then you must be given permission by the party before you go to see the president. What you see, these people must be seen for what they are, traitors.
Hata hivyo ni afueni kwa mwakilishi wa kike kaunti ya Nairobi Esther Passaris ambaye alipigwa faini ya shilingi 250,000 kwa kuunga mkono mswada wa fedha, akihitajika pia kuomba msamaha kwa maandishi. Mbunge wa Uriri Mark Nyamita na mwenzake wa Rongo Paul Abuor ambao pia walikabiliwa na tuhuma sawa na hizo wanatakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 1 na kuomba msamaha chini ya siku 7. Licha ya uamuzi wa kutimuliwa katika chama hicho, bado kuna mchakato mrefu wa kuondoa wabunge hao katika viti hivyo, ikizingatiwa bado kuna nafasi ya kupinga hatua hiyo kisheria. Mwaka 2018 aliyekuwa mbunge wa Malindi wakati huo Aisha Jumwa, ambaye sasa ni waziri wa jinsia, alikuwa miongoni mwa waliotimuliwa chamani ODM, ila chama hakikufanikiwa kwa kutofuata utaratibu ufao wa kisheria. Kutimuliwa kwake kulibatilishwa na mahakama ya kutatua mizozo ya vyama vya kisiasa, kwani kamati ya nidhamu haikufuata sheria. Wanachama waliotimuliwa sasa wana haki ya kuwasilisha rufaa kwa Baraza la Taifa la Uongozi wa chama hicho kupinga kutimuliwa kwao chini ya siku 7 zijazo.
Thank you.
Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Ni swali ambalo tutasubiri.